Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Fanya kusubscribe alafu kisha bana iweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata moja kwa moja, au sio? Subscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza tu. Taarifa zinaarifu kwamba watu wawili wamethibitishwa kuuawa na miili yao kuteketezwa katika eneo la Waldana Laga, lokesheni ya Nana huko eneo bunge la Moyale mpakani mwa kaunti ya Marsabit na ile ya Wajir. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa utawala AP katika kaunti ya Marsabit Josephat Nthiga, ni kwamba wawili hao walipigwa risasi kabla ya miili yao kuteketezwa pamoja na pikipiki waliokuwa nayo. Kama unavyoona kwenye picha hii hapa ni pikipiki yenyewe, alafu kisha bana kidude hichi kimeficha miili ile kwa ajili tu ya basi kuzuia mambo ya namna kama hiyo, mwili wenyewe uliokuwa umeteketea. Na hivyo Nthiga pia amesema kuwa ngamia watatu walijeruhiwa kwa kupigwa risasi kwenye kisa hicho ambacho kilifanyika Jumapili saa 5 usiku. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Dabel ndio walioenda kuchukua miili hiyo iliyoteketea kiwango cha kwamba haijulikani hata. Na hivyo Nthiga amesema kuwa lengo la mauaji hayo hadi kufikia sasa hayajulikani, ila polisi wanaendeleza tu uchunguzi. Iko sawa. Na mabaki ya miili hiyo ilipelekwa hadi chumba cha kuhifadhi miili au cha kuhifadhi maiti cha Moyale. Ndivyo hali ilivyo, ni kwamba tayari kama unavyoona katika picha hii, IC ni picha ambayo kiduchu inahuzunisha mno, lakini ndio mambo yalivyojiri pale katika lokesheni ile. Moja kwa moja ni lokesheni ya Nana katika eneo la Waldana Laga. Ni katika eneo bunge la Moyale mpakani mwa Marsabit na Wajir. IC ndizo za sasa tu basi moja kwa moja, na hivyo subscribe ili kuweza kupata nyingi zinapojiri tu. Ni Isaac Waihenya ndio YouTube channel, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka basi usije ukakupita.